Huwezi panga namba hizi wakati ni aina tofauti za namba. Mfano, angalia, hii ni asilimia 12, ni aina ya namba inaitwa asilimia. Hii ni desimali, desimali, namba kamili. Huwezi panga. Utapangaje? Utajuaje upi ni mdogo wakati ni aina tofauti za namba? Ni sana kusema umeona kundi la watu wamesimama pale, eh? Wengine wamepanda kwenye kile. Kumbuka ardhi iko hivi, ardhi iko hivi. Wengine wamesimamia hapa, wengine wamesimamia hapo. Ukimwona huyu ni kama mrefu lakini yupo kwenye kilima, utajuaje huyu ni mrefu kwa kuangalia tu nani kasimama? Waambie wasimame katika ardhi yenye iko katika level ni sawa. Hapo akishasimama ndo utajua ipi ni mrefu. Ni sawa na hapa, huwezi jua namba ipi ni ndogo ipi ni kubwa wakati ni aina tofauti za namba. Kwa hiyo tuzibadili zote zikawe katika aina moja ya namba, ambapo namba hiyo itakuwa ni namba ya asilimia. Aina ya namba inayoitwa asilimia. Neno asilimia maana yake asili ya hiyo namba ni 100, yaani zidisha hizo namba kwa 100. Lakini huyu ana asili yake tayari hii hapa 100, asilimia hii hapa anayo. Kwa huyu tunamwacha, ndo tunawabadilisha waende kwenye asilimia kama huyu. Tunaanza kuchukua ambapo tutaanza 0.5 tunazidisha mara 100. Jibu tutakalopata tunaliwekea asilimia. Jibu utakalopata hapa tunaliwekea asilimia. Sawa, ukizidisha unapata 0500. Haya, nafasi ya desimali ziko ngapi? Hapa nafasi ya desimali iko moja. Kwa hiyo utaweka moja kutoka kulia, sifuri maana yake hamna kitu. Ndio maana tunakata hii sifuri. Lakini tukikata hakuna namba nzima inaanza na sifuri, ndio maana tunakata. Kwa hiyo itabaki ni asilimia 50. Sawa, twende kwenye 0.25. Tunazidisha mara 100 iende kwenye asilimia. Tukizidisha jibu lake itakuwa ni asilimia, tutapata ni 02500. Huyu ana nafasi ngapi za desimali? Ziko mbili. Hesabu mbili kutoka kulia, moja, mbili. Sifuri maana yake nini? Hamna kitu, ndio maana tunakata hii, na hakuna namba nzima inaanza na sifuri. Itabaki ni 25 nini asilimia. Tuelewana? Haya, twende kwenye ile hasi 12. Tunazidisha mara 100. Sasa hapa kwa makini, unapozidisha kumbuka namba yoyote kwenye hisabati kama haina tendo hiyo ni chanya. Kwa huyu ukimwona huyu ni chanya na huyu ni hasi. Tunapozidisha matendo yenye yanatofautiana jibu ni hasi, yaani chanya mara hasi ni hasi, utapata hasi. 12 mara 100 utapata 1200. Tumeelewana? Hii ni nini tayari? Ni asilimia. Huyo ndo atakuwa mdogo zaidi kwa sababu ukimwangalia huyu ni deni, lakini wenzao wote wana faida. Kwa mdogo kuliko ni huyu hapa. Na tutajuaje kama ni mdogo? Fikiria mkapewa ofa ya shilingi 1,000 moja, kwamba jamani tunawapa ofa ya shilingi 1,000 moja. Huyu kwa sababu ni chanya, yani faida. Ukimpa 1,000 ataongeza faida juu ya faida, yani 1,000 aliyopewa kama faida ataongeza kwenye ile faida alionayo tena. Lakini huyu ukimpa 1,000 ataenda kalipe deni, kwa sababu negative ni deni. Ataenda kalipe 1,000 na tabaki anadaiwa 200. Kwa huyu tunasema ni mdogo, maendeleo yake bado ni madogo. Kwa sababu ni mdogo, tunaanza na huyu kupanga hasi 12. Baada ya huyu sasa tunaanza kati ya huyu na huyu sasa, kati ya 12, 50 na 25, yupi ni mdogo? Huyu ni mdogo, panga 12 asilimia. Kisha uje na huyu ambao huyu sasa utakapokuwa unapanga huyu ndo amepata, tumepata jibu kutoka kwenye 0.25. Kwa tunapanga ile namba ambayo imekupa jibu, lakini jibu ni kama ilikuwa solution, yaani njia, lakini namba tunayoipanga ni ile iliyokupa jibu hilo. Kisha tunaenda kumalizia na ipi? Asilimia 50 ambayo ni 0.5. Hapa ndo umepanga kuanzia ndogo kwenda kubwa.